Kama ilivyo kazi nyingine za uigizaji, uigizaji wa vichekesho ni kazi ngumu pia. Kimsingi unacheza na akili za watu. Kama mcheshi, wewe pia lazima uendelee kubadilika na kwenda katika viwango vingi na uendane na mabadiliko ya nyakati. Katika tasnia ya uchekeshaji kuna waigizaji wengi sana mahiri na wameacha historia kubwa sana. Mmojawapo ni Rowan Sebastian Atkinson. Wengi tunamjua kwa jina la uigizaji la Mr. Bean. Na uhakika jina hili si geni katika masikio ya wengi. Alizaliwa Januari 6 mwaka 1955 huko Consett Durham, kusini magharibi mwa jiji la Newcastle upon Tyne, England. Mchekeshaji huyu ana vipaji lukuki. Ukiachana na kazi yake ya uigizaji na ucheshi, Mr. Bean ni mwandishi wa matukio, yani screenwriter, mtangazaji wa radio na msanii wa kuigiza sauti, yani voice artist. Alijipatia umaarufu mkubwa kwa nafasi yake ya kuchekesha akiigiza kama Mr. Bean katika mfululizo wa filamu ya ucheshi ya mwaka 1990 iliyopewa jina Mr. Bean. Kama wasemavyo, penye kila mafanikio ya kazi zetu, nyuma yake huwa hakukosekani hadithi ya kusisimua ya mapambano hadi kupata mafanikio tulionayo. Makala hii leo inamwangazia Mr. Bean, mwigizaji na mchekeshaji nguli mwenye asili ya Kiingereza. Anajulikana zaidi kwa mbwembwe na matukio yake katika uhusika wake, ambao wakati mwingi hutuacha hoi kwa vicheko. Hivyo basi ni muhimu kumjua mwigizaji huyu kwa lolote ambalo litamfanya kuwa tofauti, pengine kutujenga, sivyo? Mr. Bean alizaliwa katika familia ya tabaka la kati. Maisha hayakuwa mabaya, wazazi wake walijiweza kiuchumi. Yeye ndiye mdogo katika familia ya watoto wanne wa kiume. Wazazi wake walikuwa ni Eric Atkinson, mkulima tajiri, na mama Ella May, ambaye alifariki akiwa bado mtoto mchanga. Rodney, ambaye ni mwanauchumi wa Eurosceptic, ambao ni msimamo wa kisiasa unaohusisha ukosoaji wa Umoja wa Ulaya EU na ushirikiano wa Ulaya. Kaka yake alijihusisha na siasa ambako alipoteza kwa kura chache katika uchaguzi wa uongozi ujulikanao kama United Kingdom Independence Party Leadership Election wa mwaka 2000. Na kaka yake watatu ni Rupert Atkinson. Mr. Bean alitumia utoto wake wote pamoja na kaka zake katika mji wa Consett Durham. Alipata bahati ya kuandikishwa katika shule mbili za bweni ambazo ziliendeshwa chini ya udhamini wa kanisa la Anglikana. Kwanza, Durham Choristers, shule ya maandalizi ambayo inajulikana kwa kutengeneza wanafunzi makuhani. Cha kufurahisha, katika shule hii ya awali alisoma na mwanafunzi mwenzake ambaye hapo baadaye alikuja kuwa waziri mkuu wa Uingereza, Tony Blair. Aliendelea na kuandikishwa katika shule ya St. Bees, ambapo ni kipindi hiki talanta yake ya uigizaji ilianza kuonekana. Alipohitimu masomo aliendelea na kujiunga na chuo kikuu cha Newcastle, ambapo alihitimu shahada katika uhandisi wa umeme. Mwaka 1975 aliendelea na masomo na kupata shahada ya uzamili ya uhandisi wa umeme katika chuo cha Queen's Oxford. Ilikuwa ni wakati huu ambapo kipaji chake cha sanaa ya uigizaji kilishika kasi. Alipokuwa akiendelea kusoma, alifuata ndoto zake za uigizaji kwa kujiunga na vilabu mbalimbali vya sanaa na maigizo vikiwemo Oxford University Dramatic Society, The Oxford Revue na The Experimental Theatre Club. Alijituma sana. Jitihada hii ambayo ilifanya michoro yake ya katuni kutafsiri matukio kupata umaarufu mkubwa miongoni mwa wanafunzi na walimu. Katika kipindi hiki alikutana na mwandishi Richard Curtis na mtunzi Howard Goodall na kushirikiana nao katika sanaa ya uigizaji wake kwa kipindi chote. Lakini turudi nyuma, hasa katika maisha ya mchekeshaji huyu anayependwa na watu wengi. Maisha yake hayakuwa marahisi hapo nyuma. Alipitia wakati mgumu sana kuishi na marafiki na watu wake wa karibu. Akiwa shuleni, Mr. Bean alijulikana kuwa ni mtoto mwenye aibu sana na mwenye shida katika kuongea kutokana na kigugumizi alichokuwa nacho. Wanafunzi wenzake walimdhihaki kwa sababu alikuwa na uso mpana wa duara. Uso wake ulifananishwa na mpira. Aliteseka sana, kigugumizi chake kilimsumbua. Alitaniwa na kuonewa shuleni kwa sababu ya sura yake. Wanyanyasaji wake walidhani anaonekana kama duara la mpira na pia walimuita alien. Alikuwa kama kiumbe cha ajabu kwa wenzake na akawa mtoto mwenye haya sana. Alijitenga na wenzake, hakuwa na marafiki wengi. Aliona ni bora kuingia kwenye masomo ya sayansi, Kitu ambacho kingemfanya kuwa mwenye majukumu mengi na kusahau dhihaka za wanafunzi. Mmoja wa walimu wake alisema hapo mwanzo hakuona kitu bora juu ya Mr Bean, lakini ilikuwa tofauti. Mwalimu wake alisema alistaajabika kumwona Mr Bean akifanya vizuri na kuwa mwanasayansi mzuri darasani, hasa katika masuala ya umeme na sanaa pia. Hakika aliwathibitishia wanafunzi wenzake na walimu kwamba yeye ni bora kwa kufanya vizuri hadi kusajiliwa katika masomo ya elimu ya juu katika chuo kikuu cha Newcastle. Wakati akisoma katika chuo kikuu cha Newcastle, alianza kupenda uigizaji. Hivyo alijaribu bahati kwa kutafuta uhusika wa kuigiza. Tatizo lake la kigugumizi lilimnyima raha na watayarishaji wengi walimkataa kabisa na kumbeza. Kitu hiki kilimfanya kuchukua maamuzi ya kumaliza kwanza masomo yake ya uhandisi wa umeme kabla ya kuonekana kwenye sinema au kipindi chochote cha TV. Mwaka 1975 alijiunga na chuo cha Queen's Oxford kwa ajili ya masomo ya masters katika uhandisi wa umeme, na kwa kipindi hiki alijisajili katika vilabu mbalimbali vya sanaa ya maigizo, lakini hakuweza kucheza kutokana na matatizo yake ya kuzungumza. Waandaaji wa matamasha ya uigizaji katika maonesho mbalimbali ya hadhara na yale ya ndani, theaters, walimkataa na kumtenga kabisa. Nao pia walilichukua tatizo lake la kigugumizi kama fimbo ya kumchapia. Wengine walienda mbali zaidi na kudhihaki mwonekano wake. Walidai kwamba si mzuri na havutii. Hili halikumsumbua tena. Safari hii alipiga moyo konde. Akiwa ndani ya programu ya masomo yake, aliamua kupambana na kuipigania shauku yake ya kuwa mwigizaji bora. Kwa mara nyingine tena, kigugumizi chake kikaingia njiani. Vipindi vingi vya TV vilimkataa. Alihisi kukata tamaa kabisa na aliwaza kuachana na kazi yake ya kuigiza, kitu ambacho kilimuumiza sana. Lakini licha ya kukataliwa mara nyingi, hakuacha kujiamini. Alikuwa na shauku kubwa ya kuwachekesha watu. Alijua kwamba alikuwa mzuri sana katika hilo. Kwa hivyo alianza kuzingatia zaidi na zaidi uhusika wake wa vichekesho. Na baada ya muda fulani, umahiri na kujiamini kuliongezeka. Na alijikuta kama miujiza kuwa alikuwa anaweza kuongea kwa ufasaha wakati wowote alipocheza uhusika fulani. Ilikuwa ni furaha na alishangilia kuweza kukishinda kigugumizi chake ambacho kilikuwa kizuizi kikubwa katika kazi yake ya sanaa ya uigizaji. Tukio hili lilimhamasisha na kumpa msukumo katika uigizaji wake. Baada ya hapo, mfululizo wa kazi za uigizaji ulianza kutiririka na kumfuata. Aliigiza katika mfululizo wa vipindi vya ucheshi vya BBC Radio 3 mwaka 1978 vilivyoitwa The Atkinson People. Ilikuwa na safu ya mahojiano ya kejeli. Mfululizo huu uliandikwa na Mr Bean mwenyewe akishirikiana na Richard Curtis na kutayarishwa na Griff Rhys Jones. Baada ya mafanikio ya kipindi hicho, alifanya kipindi cha London Weekend Television mwaka 1979 kilichoitwa Canned Laughter. Hakuishia hapo, alipata dili la kipindi na BBC kilichoitwa Not the 9 O'Clock News. Mr Bean alipata uhusika mwingine wa kuigiza katika mwendelezo wa filamu ya vichekesho iliyoitwa Blackadder ya mwaka 1983 mpaka 1987. Mfululizo wa Blackadder ukawa moja ya vichekesho vilivyofanikiwa zaidi katika vichekesho vingi vya nchini Uingereza na BBC, kitu ambacho kilimfanya Mr Bean kuwa mmoja wa wachekeshaji maarufu nchini Uingereza. Mwaka 1990 ataukumbuka sana katika maisha yake ya sanaa ya uigizaji, kwa kuwa ndo mwaka pekee ambao watazamaji wengi kote duniani walishuhudia mwendelezo wa filamu za vichekesho zilizopewa jina lake mwenyewe Mr Bean. Waingereza wanasema the TV series was a game changer katika maisha ya Mr Bean na sanaa yake ya uigizaji. Filamu hii ilikuwa maarufu sana na kuteka screen kubwa duniani. Filamu mbili za Bean na Mr Bean's Holiday kwa pamoja zilipata zaidi ya dola milioni 500 duniani kote katika kumbi za sinema, huku ikigharimu dola milioni 22 kutengeneza filamu ya kwanza na dola milioni 25 kwa ya pili. Mafanikio na mchango wake katika sanaa ya uigizaji na ucheshi vikamfanya Mr Bean kutunukiwa heshima ya CBE, yani the Most Excellent Order of the British Empire. Ni nishani ya heshima na agizo la Uingereza ambalo hutazamia michango iliyofanywa na raia kwenye sanaa na sayansi, kufanya kazi na mashirika ya usaidizi na ustawi, na utumishi wa umma na nje ya utumishi wa umma. Tuzo hii ya heshima ilianzishwa Juni 4 mwaka 1917 na Mfalme George wa V na inajumuisha nyanja tano katika vitengo vya kiraia na kijeshi.
Hakuishia hapo, miaka ya 2000 na kuendelea alionekana kwenye filamu nyingi pendwa zaidi ikiwa ni Johnny English. Mwaka 2011 alionekana katika mwendelezo wa filamu ya James Bond parody iliyopewa jina Johnny English Reborn, ambayo ilifanya vizuri kwenye box office. Na itakumbukwa mwaka uliofuatia, mwaka 2012, alitoa tangazo rasmi akisema kwamba anastaafu rasmi kutoka kwenye uhusika wa mwendelezo wa filamu ya Mr Bean na kwamba hakutakuwa na maonesho ya filamu zaidi kulingana na mhusika huo maarufu. Mr Bean ameorodheshwa kama mmoja wa waigizaji 50 bora katika uchekeshaji nchini Uingereza na miongoni mwa wacheshi 50 bora kuwahi kutokea katika kura ya mwaka 2005 iliyopigwa na wacheshi wenzake. Katika uigizaji wake amejichukulia tuzo nyingi na kubwa duniani. Mr Bean ana tuzo 2 za BAFTA, yani British Academy Film Awards, tuzo 4 za Emma, tuzo 2 za Emma, yani Ethnic Multicultural Media Awards. Katika mahusiano, mwigizaji huyu wa Kiingereza hapo mwanzo alikutana na Sunetra Sastry ambaye ni makeup artist alipokuwa akifanya kazi kwenye seti ya filamu ya Blackadder mwaka 1986. Walichumbiana kwa zaidi ya miaka mitatu kabla ya kufunga ndoa Februari mwaka 1990. Uhusiano wao ulibarikiwa watoto wawili, binti Lil Grace ambaye ni mwigizaji na mtoto wao wa kiume Benjamin Alexander Sebastian ambaye kazi yake ni ya jeshi. Wawili hawa walipeana talaka mwaka 2014 baada ya Mr Bean kuhisiwa na mkewe ana mchepuko mwingine. Mr Bean alianzisha mahusiano ya siri na mpenzi mwingine na mwigizaji Louise Ford, ikiwa ni karibu miezi 18 kabla ya talaka yake kutoka kwa mkewe wa ndoa Sunetra. Mpenzi wake huyu mpya Louise ni mwigizaji ambaye alikutana na Mr Bean wakati walipoonekana pamoja katika seti ya filamu ya Quatermain's Thames ya mwaka 2013. Mwaka 2017 Mr Bean na mpenzi wake Louise Ford walimkaribisha mtoto wao wa kike anayeitwa Isla. Mr Bean amempata mtoto huyu akiwa na umri wa miaka 62. Baada ya hapo, mwigizaji huyu alitumia miaka michache nyumbani akiwatunza watoto wake. Kwa sasa Mr Bean ametimiza umri wa miaka 67. Anaishi maisha ya kibinafsi. Mara chache hushiriki kuhusu maisha yake ya kila siku. Ingawa Mr Bean alifanikiwa na maonesho mengine hapo nyuma, filamu yake ya Mr Bean ya mwaka 1990 ilimfanya kuwa maarufu zaidi duniani. Licha ya vizuizi vyote alivyokutana navyo, dhihaka kwa sababu ya sura yake na kigugumizi chake, Mr Bean alithibitisha kuwa hata bila muonekano au mwili wa kishujaa au uso mzuri, unaweza kuwa mmoja wa waigizaji wanaopendwa na kuheshimiwa na tena wenye mafanikio makubwa. Leo hii ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 150 na ni mmoja wa waigizaji na wacheshi maarufu zaidi duniani. Hadithi ya mafanikio ya nyuma ya Mr Bean inatia moyo sana, kwa sababu inatufundisha kuwa kufanikiwa maishani kunahitaji shauku, bidii, kujitolea na kutokata tamaa, bila kujali hisia na udhaifu wetu. Matumaini yangu ni kuwa makala hii imekujuza mengi kuhusu mchekeshaji huyu. Tupia komenti yako na usahau kusubscribe ili kupata makala nyingi zaidi.